Somo linatoka katika Yohane 11 mstari wa kwanza hadi wa 45. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Betania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Marta dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe na huo. Naye Yesu alimpenda Marta na umbu lake Lazaro. Basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa ya mchana si saa 12? Mtu akienda mchana ajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu buu, bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani mwake. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari za mauti yake, nao walidhania ya kuwa amenena habari za kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwapo huko ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Betania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi. Watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Marta na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Marta aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikaa nyumbani. Basi Marta akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwako hapa ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayo muomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Marta akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika siku ya ufufuo, siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Somo hili linatufundisha juu ya nguvu ya Kristo. Kristo ni Mungu Mwana, nafsi ya pili, mwenye uwezo wote wa kimungu. Hii familia ya Marta na Maria na Lazaro walikuwa rafiki zake. Wamempa taarifa juu ya kuugua kwa ndugu yao, amepata taarifa na amekawia. Alipokawia Lazaro akafa. Na kama tungenena Injili mpaka mwisho, Yesu alipofika nyumbani aliwauliza wamemzika wapi? Wakampeleka na wakamwambia ananuka sasa, ni siku ya 4. Lakini Yesu akawaambia anatoka kaburini huyu, akamfufua kutoka wafu na akawashangaza wengi. Na tunaambiwa baada ya Lazaro kufufuka aliishi maisha ya kawaida pamoja na wenzake, japo alikuja kufa tena. Na hawa wabaya wa Kristo walijaribu wakati fulani kumtafuta Lazaro kumuua tena, lakini Kristo alishafanya kazi yake ya kufufua mtu. Na huyu Lazaro sio mmoja wapo tu, si mmoja kati aliyofufuliwa, amefufua watu kadhaa. Alifufua binti Yairo, na alifufua yule alikuwa anapelekwa akiwa kwenye jeneza kijiji cha Naini, wanaenda kuzika, akamfufua. Hii ndio kuonesha kwamba sisi Wakristo ambao ni wafuasi wake Yesu Kristo tuna uhakika wa ufufuko. Yeye aliyefufuka anatufufua, na tunafufuka kwa njia ya ubatizo. Maana katika njia ya ubatizo tumekufa pamoja naye na tunafufuka pamoja naye. Na kipindi hiki cha Kwaresma tunaenda nacho kwa mazingira hayo hayo ya kushuhudia mateso, kifo na ufufuko wake Kristo. Kristo aliyefufuka kutoka wafu, kabla hapo alishawafufua wafu wengine. Ndio kusema hata sisi tunamfuata kwa uhakika kabisa kwamba mwishoni mwa maisha yetu Yesu Kristo atatufufua kutoka wafu. Tumsifu Yesu Kristo.